Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi inaitwa Ukimaliza Funika, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tu kwa episode hii nambari 6 leo hapa YouTube channel Simulizi Mix. Lakini kama utakuwa na application ya simulizi ya S-Mix app utaipata yote simulizi hii kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 5 ilipoishia ilikuwa ni siku ya Jumapili, pilika zilikuwa zinaendelea kila kona. Wakati Ariana ametokea Iringa kule kwa baba yake ambaye alikuwa ni mgonjwa Mufindi kuja Dar es Salaam kwa mpenzi wake Masudi, gari ambalo alikuwa amelipanda lilikuwa ndio linaingia mjini. Wakati huo pia familia ya Kiguru pamoja na mtoto wao Sebastiani leo hii Ijumaa ndio walikuwa na surprise kwa mpenzi wao Salma. Na wakati huo Salma mwenyewe akiwa na mchepuko wake bwana Masudi walikuwa wanapanga tu namna gani wanakula raha kuanzia Ijumaa hii, maana ilikuwa ndio weekend imeanza. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu hii ya 6. Wapendanao hawa wasaliti waliamka pamoja siku hiyo wakiwa wamechelewa kidogo kuamka, kwa sababu waliamka saa 2 na kila mmoja alijiandaa kama ambavyo ilikuwa kawaida yao. Yaani wakati Masudi akiwa anajiandaa pale nyumbani kwake kwenye nyumba ambayo alikuwa amepangiwa na Salma, Salma mwenyewe alikuwa ametoka na kwenda kujiandaa nyumbani kwake bila kujua kwamba kuna mtu alikuwa anawafuatilia na kuwapiga picha kila hatua. Waliondoka kwa pamoja na kisha kuelekea kazini. Walikuwa wanatumia gari la Salma, gari ambalo alikuwa amenunuliwa na mchumba wake Sebastiani kwa mapenzi yake makubwa, akimpatia mwanamke huyo kusudi asihangaike kwenye daladala. Mida hii sasa wapenzi hawa ndio kwanza walikuwa ndani ya ofisi, walikuwa wanasaidiana kufunga hesabu za wiki hii ili kusudi weekend ambayo ingeanza siku hiyo jioni waitumie kwa ajili ya kula raha tu, kwa sababu hawakuwa na chochote cha kuhofia, ukichukulia mbali kwamba Sebastiani alikuwa safarini huko nchini Japani. Hawakujua kabisa kwamba mwenzao alikuwa amesharudi nchini. Wawili hawa hawakuacha kufanyiana michezo ya kimahaba wakati wanaendelea tu na kazi. Wakati mwingine walikuwa nafikia hadi hatua ya kupeana mate pale pale ofisini. Sikiliza Masudi, itakuwa ni vizuri kama tukienda kunywa chai, maana muda umekwenda sana. Halafu tukirudi tujaribu kufanyia ofisini kwa sababu hatujawahi kabisa kufanya hivyo. Alishauri vile Salma ambaye huyu hakujua kabisa kama muda mfupi ujao kuna ugeni wanawajia pale ofisini. Itakuwa ni tamu sana eh? Tunazie tu basi mgawani. Alizungumza vile Masudi ambaye huyu tayari dudu ilikuwa imeshasimama vibaya mno kwa matamanio. Waliweka vitu vyao vizuri pale ofisini na kisha walitoka na kuelekea mgawani, na huku wafanyakazi wenzao walikuwa wanawatazama tu kwa macho ya masimango na minong'ono tu. Da, kweli hao watu hawana aibu hata kidogo aisee. Yaani demo analiwa na mfanyakazi wake kabisa, alafu ni mchumba wa tajiri. Alinong'ona vile mmoja kati ya wafanyakazi wale. Tatizo bosi naye hapigi story na watu. Yaani kama angekuwa anapiga story na sisi, mbona angekuwa amejua hizi issue mapema kabisa kwamba huyu demu ni kicheche. Wewe ukumbuki jinsi ambavyo alikuwa anagongwa tu na wateja? Alizungumza pale mwingine wakati ule tayari huyu jamaa mpiga picha alikuwa ameshaweka simu yake sikioni kumpigia Doto kumweleza kwamba mipango yao ilikuwa na kwenda vizuri kabisa. Mida hiyo hiyo sasa ya saa 4 za asubuhi, maeneo ya Mbezi Mwisho, barabara kuu ambayo inakwenda mikoani maarufu kama barabara ya Morogoro, lilionekana gari Mitsubishi Fuso lilikuwa linakatiza kwa mwendo kasi wa taratibu kuelekea upande wa mjini. Nyuma lilikuwa limesheheni magunia mengi ya viazi. Watu watatu ndio walikuwepo ndani ya gari hili, yani dereva, konda wake pamoja na bidada Ariana, ambao hawa walikuwa wanaonekana kuchoka kwelikweli kwa safari ndefu ya usiku kucha. Na hapa ndio Mbezi sasa, alizungumza pale huyu konda akiwa anamweleza Ariana, ambaye huyu licha uchovu mkubwa aliokuwa nao, lakini bado alikuwa anaonekana kuwa na macho yenye udadisi na shauku kwelikweli ya kulitazama jiji hili la Dar es Salaam Jiji ambalo ndio kwanza leo alikuwa anafika kwa mara yake ya kwanza kabisa kutoka amezaliwa huko Marangali Makete. Kumbe ndio hapa pana watu wengi kweli, alizungumza vile Ariana kwa sauti ya kuchangamka hivi. Sasa hapo ndio ilibidi ushuke upande gari la kuelekea Maramba Mawili mpaka Kinyerezi huko. Lakini kwa sababu wewe ni mgeni tutaenda wote mpaka soko la Mabibo kule. Tukishashusha mzigo wetu, huyu dereva anapeleka gari Segerea mwisho, atakupakiza gari huko kuelekea Kinyerezi. Alizungumza vile ule kondakta, na huko safari ilikuwa inaendelea wakikatiza pale Mbezi mwisho kuelekea kibanda cha mkaa. Itakuwa ni vizuri sana maana huko kwenyewe mimi hata sikujui. Alafu nasikia watu wanapoteaga kweli wakifika Dar es Salaam. Alizungumza vile Ariana kwa sauti ambayo ilikuwa imechangamka. Na kama umesahau ndugu msikilizaji, na kwamba Ariana alikuwa na furaha kubwa sana, furaha iliyosababishwa na mambo makuu mawili. Moja ilikuwa ni kwamba alikuwa anakwenda kukutana na mpenzi wake Bwana Masudi, ambaye huyu tayari alikuwa ameshafanikisha maisha na malengo yake huko Dar es Salaam na kutimiza ndoto zake, ndoto ambazo sio Masudi peke yake ambaye alikuwa amezitimiza, bali hata yeye Ariana pamoja na familia yake wote walikuwa wanaipigania sana ndoto kama hiyo. Lakini pia msichana huyu Ariana alikuwa anafurahia kweli kweli kuona kwamba matatizo yalikuwa yanakwenda kuisha kabisa, kwa sababu kwa muonekano wa Masudi wa sasa aliyokuwa ameuona kupitia picha ya Emmanuel Sanga kule Mafinga, ni wazi kabisa kwamba kijana huyu alikuwa na maisha mazuri na uwezo mkubwa kipesa, pesa ambayo itasaidia matibabu ya baba yake mzee Sinyangwe, na pia itamaliza shida ya nyumbani kwao, na pia itasaidia elimu ya wadogo zake ambao hawa walikuwa wanateseka kwa muda mrefu sana, wakati pesa zikienda kwenye elimu ya Bwana Masudi, yani shemeji yao. Kwanza huyu ambaye unaenda kumfuata ni nani yako? Aliuliza vile huyo kondakta wa gari hili. Ni mchumba wangu kaka. Ni mkuu wa kiwanda cha Kiguru Furniture. Alijibu vile Ariana kwa sauti ya kubabaika na kuchangamka hivi. Hapo ni kama vile wawili hawa, yani dereva pamoja na konda wake, walitazamana kwa macho ya mshangao. Unamaanisha kwamba kile kiwanda kinachotengeneza masofa na viti vya gharama? Safari aliuliza vile dereva wa gari hili kwa sauti ya mshangao hivi. Yani kile ambacho kinatangazwa kwenye TV kila siku tunakiona? Aliuliza vile na kondakta pia, na huku alikuwa anamgeukia Ariana na kumtazama. Kitakuwa ni hicho hicho ndio, si kipo huko Kinyerezi? Alijibu vile Ariana kwa mtindo wa swali. Una uhakika kabisa kwamba mume wako ndio bosi wa pale? Aliuliza vile dereva kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao. Ni wazi kabisa kwamba walishindwa kulinganisha mwonekano wa huyu mwanamke aliyepo mbele yao na mahusiano anayoyataja ya bosi wa kiwanda hiki cha Kiguru Furnitures. Kilipita kimya kifupi kwa dereva pamoja na konda wake, yani Utingo. Kila mmoja alikuwa anawaza tu jambo lake juu ya Ariana. Wakati dereva akiwa anahisi kabisa kwamba Ariana alikuwa ametapeliwa na mtu ambaye alikuwa anajiita bosi wa Kiguru, huku konda wake yeye, yani Utingo, alikuwa anajiuliza juu ya uzima wa akili wa huyu mwanamke. Kaka, nafikiri itafaa kama utamfikisha mpaka pale pale Kinyerezi ndio uelekee nyumbani. Anaweza kupotea huyu msichana. Alizungumzia vile konda, na dereva tayari alikuwa ameshaona kwamba swala hilo linafaa kutiliwa maanani, kwa sababu kama sio mwanamke huyu ambaye wamemchukua Mafinga waliona kwamba alikuwa anaenda kutapaliwa, basi alikuwa na mapungufu ya akili kichwani mwake. Wakati huo pia mzee Kiguru alikuwa chumbani pamoja na mke wake. Mara akapokea simu ambayo hii alikuwa anaisubiria kwa hamu kubwa kweli kweli. Ilikuwa ni simu kutokea kwa dereva wake, yani Bwana Doto. Ehe, niambie Doto, vipi tayari? Aliuliza vile mzee Kiguru kwa sauti ya chini ambayo hii ilikuwa imejaa shauku ya hali ya juu kabisa. Tayari bosi dogo amesema kwamba wanakwenda mgawani kusudi wakanywe chai. Wakirudi ndio wataanza kufanya uchafu wao ofisini pale pale. Alisikika vile Doto upande wa pili wa simu ile. Wewe, yani wamefikia mpaka hatua kama hiyo? Aliuliza vile mzee Kiguru kwa sauti ya chini iliyokuwa na mshangao kweli kweli, na kweli kunainuka na kutaka kuelekea sebuleni. Ni kama vile hakutaka mke wake asikie kile ambacho alikuwa anazungumza kupitia simu, wala hakuwa anataka kabisa kuelewa maongezi yake pamoja na Doto. Lakini mke wake akamdaka mkono na kumrudisha kitandani pale pale alipokuwa amekaa mwanzo, na kuna yeye alikuwa anatega masikio kwa makini kusikiliza simu hiyo.
Ni aibu sana bosi, mpaka mimi imenishangaza sana unajua. Naweza nikakutumia hata video ambayo ameirekodi yule dogo sasa hivi hapa. Alizungumza pale bwana Doto, na huku alikuwa anaonyesha kuhuzunishwa kweli kweli na kilichokuwa kinaendelea huko ofisini. Okay, sawa, sasa mimi namwambia aje. Mwambie kwamba dogo ampokee na kumaliza cha kufanya, sawa. Na wewe uje kunifuata kusudi nikashuhudie kinachotokea huko. Alizungumza pale bwana Kiguru, na huku alikuwa anainuka tena na kutoka nje, na huku alikuwa anafuatiwa na mke wake. Mzee Kiguru alimweleza kijana wake Sebastian kwamba muda wa tukio la mduazo, yani surprise, ulikuwa umeshawadia. Kwa hivyo sasa moja kwa moja aelekee kiwandani kule Kinyerezi bila kumweleza kabisa mchumba wake kitu chochote. Na sasa kwa kuwa tayari alikuwa ameshajiandaa, bwana Seba aliingia ndani ya gari yake Toyota Wish na kisha safari ya kuelekea kiwandani kwake Kinyerezi ilianza, na huku moyoni mwake alisha kujiuliza kile ambacho alikuwa anakwenda kufanya surprise. Lakini pia bwana Seba alikuwa na hamu kubwa kwelikweli ya kumwona mchumba wake Salma, ambaye huyu alikuwa na muda mrefu kwelikweli hajamuona kutokea amesafiri kuelekea Japani. Huko kijijini Marangali sasa mambo yalikuwa ni moto kwelikweli. Baadhi ya wanakijiji walikuwa na laani kwelikweli kitendo cha mzee Kizinge kushindwa kabisa kujihusisha kwa namna yote ile juu ya kuugua kwa mkwe mwenzake, yani bwana Sinyangwe. Yani kusema kweli nasikitisha sana. Unajua walimfanyia mambo makubwa sana kijana wao. Alizungumza pale mmoja kati ya wanakijiji ambaye huyu alikuwa anaonyesha kuumizwa kwelikweli na kitendo cha bwana Kizinge. Alafu na Bazede nasikia dogo yuko Dar es Salaam huko na maisha mazuri kabisa. Yaani sasa hivi kawa bosi huko Dar es Salaam. Mwingine ambaye huyu alikuwa anaonyesha kuhuzunishwa vile na matendo ya Kizinge na mke wake alizungumza vile. Ukweli ni kwamba hakuwa na mtu pale kijijini ambaye huyu eti hakuwa anajua jinsi Ariana pamoja na wazazi wake walivyotumia muda wao na nguvu zao pamoja na pesa ili kusudi kumsomesha Masudi mtoto wa bwana Kizinge. Kwa hivyo basi hata kila ambacho kilikuwa kinaendelea wao pia walikuwa nakifuatilia kwa ukaribu kabisa. Licha ya habari na manunguniko kusambaa sana pale kijijini Marangali, lakini bado haikusaidia lolote katika kurekebisha fikra pamoja na akili ya bwana Kizinge pamoja na mke wake mama Masudi. Ndio kwanza walikuwa wanajua na kwamba wana sababu ya kufanya hivyo kabisa. Hivi mama Masudi, unaosikia kweli hawa wajinga huko? Yaani kila siku anazungumza vitu vya kijinga kijinga tu. Alizungumza pale mzee Kizinge ambaye huyu sasa alikuwa analiandaa trekta lake kwa ajili ya kwenda kubeba viazi mashambani na kupeleka nyororo huko ambako sasa vingepakizwa kwenye magari makubwa yanayoelekea Dar es Salaam na mikoa mingine. Hata mimi nawashangaa sasa wao walikuwa wanataka kitu gani? Yaani sisi tuhangaike tu na mgonjwa kisa binti yake alikuwa hawala wa mwanangu mimi? Aliuliza vile mamake na Masudi, na huko alikuwa anaingia ndani upande wa jikoni ambako huko alikutana na vyombo vichafu vya kutokea juzi. Labda pengine wanadhani kwamba bado Masudi yuko na huyo msichana, huwezi kujua. Alizungumza vile mzee Kizinge, na huko alikuwa anamaliza kwa kicheko kikubwa kweli kweli. Mama yake na Masudi aliyekuwa jikoni sasa hakucheka wala kuzungumza jambo lolote, kwa sababu alikuwa anavitazama tu hivi vyombo ambavyo sasa vilikuwa vinatoa harufu mbaya kutokana na uozo wa mabaki ya chakula. Huyu naye sasa ni kwa nini amekwenda huko Mafinga bwana? Kwani mamake hatoshi kukaa na mgonjwa? Alikuwa anawaza pale mamake na Masudi kwa kujilalamisha, na huko alikuwa anachagua vyombo vichache na kisha kutoka navyo nje. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuviosha vimsaidie kwa ajili ya maandalizi ya chakula cha mchana. Yaani siku Masudi akija hapa Malangali na gari lake sijui hata watasemaje hawa. Alizungumza pale mzee Kizinge kwa sauti ambayo ilikuwa na usanifu na tamaa ya kuona hiyo siku itakuwa ni komesha kabisa kwa wanakijiji wote. Yaani hata kama wakiandamana, lakini itabakia kwa vile vile tu. Ni kwamba Masudi hawezi kumwoa Ariana na vile alivyochoka vile. Mwanamke anashindwa kabisa hata kujitunza jamani. Inatia kinyaa. Yaani miguu imepauka utadhania mihogo iliyotolewa shambani. Alizungumza vile mamake na Masudi na kuachia kicheko ambacho kilisaidiwa na mzee Kizinge pia. Yaani sijui wao wangekubali, yani mtu amesoma mpaka chuo kikuu alafu aje amuoe mwanamke asiyekuwa na mbele wala nyuma. Alizungumza vile mzee Kizinge, na huku alikuwa anapanda kwenye trekta lake kwa ajili ya kuliwasha. Halafu sasa walivyo maskini. Sasa Masudi akimwoa Ariana si atawajibika katika familia nzima jamani, halafu uwe mzigo tu.
Alizungumza vile mamake na Masudi na kisha walicheka tena wote, na huku mzee huyu Bwana Kizinge alikuwa anajaribu kuliwasha trekta lake ambalo hili lilikataa kabisa kuwaka. Watamfanya yeye ndio lile dude la ukutani la kutolea pesa lile. Alizungumza vile mzee Kizinge, na huku alikuwa anacheka tena mwenyewe, na huku alikuwa anasaidiwa na mke wake ambaye huyu alikuwa anaelekea jiko la nje na vyombo vyake mkononi. Wakati ule mzee Kizinge alikuwa anajaribu kuwasha tena trekta lake, lakini mambo yalikuwa ni yale yale kwamba trekta halikuwaka kabisa. Mzee Kizinge hapo sasa alishtuka kidogo na kuhisi kwamba ilikuwa na tatizo katika mfumo wa mafuta. Alishuka na kisha kutafuta kijiti kirefu akatumbukiza kwenye tanki la mafuta. Alipotazama aliona kwamba mafuta yalikuwepo vizuri tu. Alikwenda kwenye injini na kisha kuchomoa mrija uliokuwa umeleta mafuta kwenye nozzle. Akauona kwamba ulikuwa ni mkavu kabisa, haukuwa na dalili yoyote ya kwamba unaleta mafuta kwenye nozzle hiyo. Oh jamani, ni kitu gani tena hiki? Alijisemea tu vile mzee Kizinge, na huku alikuwa anashika kichwa chake kwa masikitiko. Mbona sasa unataka kunikosesha pesa wewe? Alizidi kulalamika vile mzee Kizinge mbele ya trekta lake. Ungesema kwamba labda pengine alikuwa anazungumza na mtu, na kisha alitoa simu yake kwa ajili ya kumpigia fundi aje kulitazama trekta hilo. Nusu saa tu ndiyo ilitumika kushusha magunia yote ya viazi yaliyokuwa yamejaa kwenye hii fuso. Wakati huo tayari Ariana alikuwa ameshanunua vocha ya 1000 na kuiweka kwenye simu yake ya batani, na kisha alimpigia mzee Mdemu kuzungumza na mama yake kumjulisha kwamba tayari alikuwa ameshafika Dar es Salaam. We Ariana, sasa angalia usipotee sawa. Ukimkosa tu urudi nyumbani mapema, tuhangaike huku huku tu kutafuta pesa ili kusudi mgonjwa pone. Alizungumza vile mamake na Ariana, ambaye huyu hata sisi tunajua kabisa kwamba hakuwa na amani kabisa kwamba Ariana eti atakuja kupata mafanikio yoyote huko Dar es Salaam alikokuwa amefika, kwa sababu tayari alikuwa ameshaambiwa kuwa Masudi na wazazi wake hawakuwa na utambua kabisa uhusiano wao. Wala usijali kabisa mama, nikikutana tu na Masudi natuma pesa kwanza, alafu mimi nalala huku huku na Masudi, alafu kesho ndio narudi. Alizungumza vile Ariana, ambaye huyu alikuwa anawaza mambo mawili tu, yote yalikuwa katika mafanikio. Jambo la kwanza ilikuwa ni kupata pesa za kumtibia baba yake, lakini jambo la pili ilikuwa ni kulala na mwanaume wa maisha yake Bwana Masudi, mwanaume ambaye kwa sasa mwonekano wake ni sawa tu na wanaume wa kwenye video za nyimbo za Bongo Flava. Alikuwa anawaza Ariana vile ambavyo atakavyokesha usiku kucha akiwa na faidi dudu la Masudi atakapokuwa anatazama video ambayo hii ni sawa alikuwa anamiliki yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba imenunuliwa na mpenzi wake. Hakika Ariana alikuwa na sababu zake za kuwa mchangamfu siku ya leo, uchangamfu ambao haukumfanya jihisi njaa kabisa. Yaani hakuwa anawaza kula wala kufikiria kwamba ale. Mwonekano wake wa sasa haukuwa wa kuvutia kabisa Ariana wala kutamanisha. Yote ilikuwa ni kutokana na kwamba alikuwa amekosa kujitunza vyema na kuboresha ngozi yake na thamani ya mavazi yake pia. Dakika chache mbele waliingia kwenye gari na kisha kuanza safari ya kuelekea Tabata, ambapo huko waliacha barabara ya Morogoro na kuingia barabara ya Mandela ile ambayo inakwenda uwanja wa Taifa unaotumika kwa ajili ya mpira wa miguu na maadhimisho mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa pia. Safari ilikuwa ni ya watu wawili tu muda huu. Alikuwepo Ariana pamoja na dereva wa fuso hili, safari ambayo ilitawaliwa na maongezi ya maswali pamoja na maelekezo. Hapa ndio tupo Ubungo eh? Alikuwa anauliza pale Ariana. Ubungo tumeshapita bwana, sasa tunaingia Tabata hivi, alijibu vile dereva ambaye huyu alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na uchovu hali ya juu kabisa kutokana na kukesha anaendesha gari kutokea jana. Sasa mbona huko sione mashamba, wanalima wapi? Alikuwa anauliza pale Ariana. Lilikuwa ni moja kati ya swali kati ya yale ambayo yalimfanya dereva acheke kabisa. Mashamba yako shambani huko. Simona tumetoa viazi kule kwenu kule. Huku mjini hawalimi, wanalima mashambani tu huko, alijibu vile dereva wakati anapunguza mwendo kwenye njia panda ya Tabata Bima, na kisha alisimama na kutazama taa nyekundu ambazo hizi zilikuwa zimewazuia. Walisimama kwa sekunde 9 mpaka waliporuhusiwa, na sasa waliendelea tuna safari sambamba na maongezi yao ya hapa na pale ambayo haya yalikoma mara tu walipofika Kinyerezi mwisho. Sasa fuata njia hiyo hapo na hapo mbele utakutana na maduka, uliza kilipo kiwanda cha Kiguru Furnitures.
Kila mtu anakijua, watakuonyesha sawa, alizungumza vile dereva wakati alipomshusha Ariana pale Kinyerezi mwisho. Sawa kaka, basi mimi nakushukuru sana, alizungumza vile Ariana na kisha kugeuka na kisha alianza kutembea kuifuata barabara hafifu ambayo hii alikuwa ameonyeshwa na dereva. Na wakati akiwa anatembea taratibu na simu yake mkononi, tabasamu likiwa limejaa usoni, akapitwa na gari dogo Toyota Wish ambalo hili lilikuwa linatembea taratibu kuelekea kule ambako yeye alikuwa anaelekea. Hata sijui naye Masudi atakuwa na gari kama hili jamani. Alikuwa anajiuliza vile maswali Ariana ambayo huyu alivuta picha jinsi atakavyokaa pembeni ya siti ya dereva, na huku alikuwa anamshuhudia mpenzi wake Masudi akiwa anaendesha gari. Ariana akiwa analitazama lile gari Toyota Wish ambalo hata kabla halijatoweka machoni mwake akaliona hili gari lilikuwa linafika usawa wa maduka ambayo haya alikuwa ameelekezwa na huyu dereva wa Fuso, likasimama usawa ule ule wa yale maduka. Halafu akamuona kijana mmoja alikuwa analisogelea hili gari. Kijana alikuwa anaonekana alikuwa anasalimiana tu na dereva, na hata yeye alipolifikia hili gari akawasikia walikuwa wanasalimiana. Unaona umerudi bro eh? Alizungumza vile huyu kijana akiwa anamaliza dereva wa gari hilo aliyekuwa ameshusha kioo cha gari cha upande wake. Nimerudi bwana, sema naona mmeniandalia masurprise ya kutosha eh? Alizungumza vile huyu dereva wa gari dogo na huku alikuwa anashika kidogo. Dereva huyu tunayemzungumzia hapa aliyekuwa amefika na hili Toyota Wish ndiye Sebastian Kiguru mwenyewe, ambaye huyu sasa alikuwa ameagizwa kwamba aje hapa kukutana na huyu kijana tayari kwa ajili ya kuanza kwa tukio la mduazo ambalo hili yeye alihisi kwamba itakuwa ni surprise ya kufurahisha, lakini kumbe baba yake alikuwa amemwandalia surprise ya ajabu kweli kweli. Ni Sebastian ndiye ambaye alimpita msichana mmoja mwembamba mrefu kidogo, mita chache tu nyuma na gari lake. Msichana ambaye alipomuona tu hata moyo wake ulikubali kwamba msichana huyu kama angekuwa anazingatia usafi pamoja na kujipenda, basi uzuri wake ungekuwa ni tatizo jipya kwa wanaume wenye afya njema ya mapenzi. Haya, naomba nipatie maelekezo basi, maana nimeambia tu kwamba wewe ndio utakayenielekeza kila kitu, alizungumza pale Sebastian, na kisha kabla yule kijana ajijibu, walisikia sauti kutoka kwa mpita njia. Shikamoni. Ilikuwa ni sauti ya kike iliyojaa nidhamu kweli kweli. Wote waligeuka na kisha kumtazama. Alikuwa ni yule mwanamke ambaye Sebastian alimpita pale nyuma. Alikuwa anaonyesha kwamba aliisha kusalimia, lakini pia alikuwa na dalili za kuhitaji kuuliza ama kuomba kitu kwao hivi. Vipi mambo dada? Aliitikia vile Sebastian, na huku alikuwa anamtazama tu vizuri huyo mwanamke ambaye ndiye Ariana mwenyewe, mtoto wa mzee Sinyangwe. Hakika alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba hakuwa ni mkazi wa hapa Dar es Salaam. Safi tu kaka, samahani wakina kaka, nilikuwa naomba kuuliza kiwanda cha Kiguru, alizungumza pale Ariana kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa nidhamu ya hali ya juu kabisa kiasi cha kumsisimua kijana Sebastian ambaye huyu licha ya kuwa na utajiri mkubwa lakini hajawahi kabisa kunidhamishwa kiasi kile. Lakini kuna kitu kilikuwa kimemvutia mara baada ya kusikia kwamba huyo msichana alikuwa anaulizia kiwanda cha Kiguru. Kuna mtu ambaye unaenda kumtazama hapo? Aliuliza pale huyu kijana swali ambalo hata Sebastian alikuwa anatamani sana kusikia jibu lake pia. Nilikuwa nakwenda kumuona mume wangu, alizungumza vile huyu msichana ambaye kiukweli uongeaji wake wa safari hii uliambatana na tabasamu, tabasamu ambalo lilikuwa linaonyesha kabisa kile ambacho kilikuwa kimejificha kwenye sura yake, yani uzuri wa asili kabisa wa msichana huyu. Mume wako anafanya kazi pale Kiguru ama ni mteja? Aliuliza vile Sebastiani ambaye huyu sio tu kuvutiwa na nidhamu ya Ariana, lakini pia alikuwa ameguswa kweli kweli na mwonekano wa kifukara wa mwanamke huyu ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba kukosa matunzo tu kutokea kwa mwanaume wake ambaye huyu alikuwa anamuita mumewe, ambaye kimoyomoyo alikuwa anapanga akamweleza umuhimu wa kumpendezesha mke. Anaitwa Masudi, anafanya kazi tu pale kiwandani, alizungumza pale Ariana ambaye huyu aliisha mwonekano wake wa kifukara, lakini alikuwa anaonekana kuwa na tabasamu la furaha muda wote tu. Hapo sasa huyu kijana ambaye alikuwa analijua kabisa jina la Masudi alitulia kimya na alikuwa na tafakari. Alikuwa na tafakari kama hii pia iko ndani ya mpango wa mzee Kiguru, ama ni kweli kabisa kwamba huyo mwanamke alikuwa ni mchumba wa kijana huyo Masudi, ambaye tunamuona kabisa alikuwa anajivinjari tu na Salma, mchumba wa mmiliki wa kiwanda hiki. Wakati wa sasa Bwana Sebastiani alikuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu ya mfanyakazi huyo kama ni kweli aliwahi kumwajiri. Wanaweza kuwa mgeni pale, maana ni muda mrefu kabla hata Sebastiani hajamaliza kuzungumza, tayari Ariana alikuwa ameshadakia. Ni kweli kabisa kaka, yeye ni mgeni pale, amemaliza chuo na kuchaguliwa kuwa bosi pale kiwandani. Alizungumza pale Ariana kwa sauti ambayo ilikuwa ni sauti ya kujinasibu kwamba yeye alikuwa ni mke wa bosi wa kiwanda cha Kiguru Furnitures. Ariana hakujua kabisa kwamba alikuwa ameshabadilisha mtazamo wa kijana Sebastiani, na alikuwa anamuona Ariana kama ni mtu aliyepungukiwa akili fulani hivi. Oh, ni kweli kabisa namjua na nimemwona sasa hivi tu anaingia ndani. Nenda tu utamkuta pale, kiwanda ni kile pale. Alizungumza pale yule kijana ambaye huyo mpaka hapo alikuwa ameshaona kwamba Sebastiani alikuwa ametoa macho kwa mshangao tu kwa mwanamke huyu, na huku alikuwa anamuonyesha sehemu ya kiwanda hicho kilipo, na huku Sebastiani pamoja na yule kijana walikuwa wanamsindikiza tu Ariana kwa macho. Mwanamke huyu mwenye nidhamu ya hali ya juu kama watu wa Njombe ama Mbogoland kule, aliwashukuru tu na kisha aliondoka zake kuelekea kiwanda kilipo. Da, yani hata sijui ni kitu gani kimemkuta huyo mwanamke maskini. Unajua mimi nilikuwa nafikiria kwamba atakuwa ni mzima. Alizungumza pale Sebastian kwa sauti ambayo ilikuwa na simanzi. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anamwonea huruma huyu mwanamke ambaye sasa alikuwa ameshafika mbali kidogo. Kaka, mimi naona inawezekana kabisa kwamba huyo mwanamke yuko sahihi kabisa, na pia inawezekana safari yenu ikawa sawa pia. Alizungumza vile huyu kijana na kumfanya Sebastian amtazame kwa macho ya mashaka, na huku mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaanza kwenda mbio. Unamaanisha kitu gani? Kwamba Salma atakuwa ameajiri mtu na kumpatia umeneja? Mbona mimi hajaniambia kama amefanya hivyo? Aliuliza pale Sebastian, na huku alikuwa anaingiza gia, lakini yule kijana akamwahi. Tulia kwanza kaka. Ni vyema kama utaniacha gari na wewe uende kiwandani moja kwa moja kwenye dirisha la ofisi. Kabla yule mwanamke hajafika, kuna kitu unatakiwa kukiona kwa macho yako kwanza mwenyewe. Alizungumza pale yule kijana. Mpaka sasa hapo sasa tayari Sebastiani alikuwa ameshajua kwamba alikuwa amepangiwa kuja kuona upuuzi wa mchumba wake Salma, na sio kitu kingine eti surprise nzuri kama ambavyo alikuwa anategemea. Kwa hivyo sasa alishuka haraka kutokea kwenye gari na kuanza kutembea kwa mguu kwa haraka haraka kuelekea kule kiwandani. Alikuwa anapitia upande wa nyuma ambako ofisi ya Salma ndio ilikuwepo. Wahenga kutokea Njombe kule kwa kina Felix Mwenda wanasema kwamba usilolijua ni sawa na usiku wa giza nene ndani ya msitu, maana mjini kuna taa. Salma akiwa na mpenzi wake Bwana Masudi, yani mwandani wake huyu, barafu ya moyo wake, mkonaji wa upele wake, mlaji wa kitumbua chake na mchovyaji wa asali yake, mtafuna andazi wake, aliyembebea muhogo wake, yani kijana Masudi. Akiwa anaamini kabisa kwamba mchumba wake Bwana Sebastian aliyeko nchini Japani siku akirudi atamjulisha. Mara baada ya kumaliza kunywa chai sasa waliingia ofisini na kufunga kabisa mlango. Sasa basi ile wanafunga mlango tu walikumbatiana na kuanza kunyonyana na bidhaa. Ungesema kwamba zilikuwa zimepakwa asali kwa jinsi ambavyo walikuwa wanapapatikiana. Dakika 5 zilikatika wakinyonyana tu ndimi hizo kabla Salma hajavua nguo zake zote za ndani na kupandisha gauni lake ndefu, na kisha alikaa juu ya meza akiwa anatanua kabisa miguu yake na kuacha duka la zungu likiwa wazi kabisa, ambapo sasa kijana wetu Masudi hakujiuliza mara mbili mbili. Alikuwa anafanya kazi ambayo alikuwa anapaswa kuifanya, nayo ilikuwa ni kuzama tu machimboni na kuanza kutoa mbegu za papai kwa ulimi. Alikuwa analamba konde ya kimakonde kwa juhudi kubwa kweli kweli, na huku Salma aliyekuwa anaonekana kupendezwa na kunagiwa na ule mchezo alikuwa anaanza kuzungusha kiuno chake taratibu, na huku alikuwa ameshikilia kichwa cha Bwana Masudi kwa mkono wa kulia, na alikuwa anakikandamiza kwenye ule samaki mkubwa wa baharini ambaye huyu anakuwa na upanga mgongoni. Kwa wasiomjua samaki huyu anaitwa Papa. Papa huyu sasa alijaa usoni kwa Bwana Masudi ambaye huyu alikuwa amezamisha tu ulimi kwenye chungu akiwa anatafuta dhahabu ya Mbogolendi. Tukio hilo lilidumu kwa dakika kadhaa mpaka Salma alipoamua kushuka chini Kisha alichuchuma mbele ya kijana wetu ambaye huyu kwa kuona vile sasa alifungua mkanda wa suruali yake na kisha alitoa dudu yake ambayo hii ilidakwa haraka haraka na Saloma ambaye bila kuchelewa alipeleka mdomoni pale pale na kisha kuanza kupiga mswaki. Ilikuwa ni raha kweli kweli kwao, lakini kumbe hawakujua kabisa kwamba kuna mtu alikuwa dirishani anatazama kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Mara baada ya dakika kama 5 hivi za Salma kunyonya dudu, alisimama na kisha kuinama mbele ya meza ambayo hii alikuwa ameishikilia sasa. Niambie sasa nianze na wapi baby? Aliuliza vile Bwana Masudi, na huku alikuwa anapandisha lile gauni la Salma. Gauni ambalo ukimwona akiwa amevaa mtaani huwezi kabisa kuacha kumsalimia mambo. Aliinama na kisha kuacha makalio yake wazi kabisa. Jichagulie wewe mwenyewe tu baba, alijibu vile Salma, jibu ambalo Bwana Sebastian ambaye huyu muda huu alikuwa dirishani bado hakuelewa kabisa maana yake ilikuwa ni ipi, kwa sababu hakuwa na wazo wala fikra eti kwamba mchumba wake alikuwa na njia nyingine ya kufanyia ngono. Lakini kukosa huko kwa uelewa kwa kijana Sebastiani kuliisha sekunde hiyo hiyo, kwa sababu aliweza kumwona Masudi alikuwa anashika kijiko chake na kisha kukilengesha kwenye maboga mawili ya Salma. Alikandamiza mpaka ndani, na bahati njema ni kwamba mwiko unakwenda bila kikwazo kabisa ndani ya kitumbua, sehemu ambayo ni kama Masudi anaonekana kwamba hajalizika na ungiaji ama sehemu ambayo alikuwa ameingiza. Kwa sasa aliichomoa na kuiweka vizuri na kisha akatunga tena uzi kwenye sindano, nao ukaingia vizuri kabisa bila kukwama kwama. Hakika ilikuwa ni ajabu kweli kweli. Ilimshangaza kweli kweli Sebastian ambaye huyu hakujua kabisa kama mchumba wake Salma eti alikuwa anatumia laini zote mbili, wakati yeye hajawahi kabisa kuruhusu hata kidole cha mkono wake kiguse sehemu ile ya laini ya pili, hata kwa bahati mbaya tu. Leo hii sasa aliweza kumuona kijana ambaye huyu alikuwa anamjua kama mfanyakazi tu hapa kiwandani. Alikuwa anaanza kupampu nje ndani, yani ingia toka, kukandamiza, chomoa, na huku alikuwa ameshikilia kiuno cha Salma ambaye ni mchumba wake. Alikuwa anamwamini kabisa Salma na kuamini kwamba ni mmoja kati ya wanawake wachache wenye kujiheshimu, ambaye sasa mbele yake alikuwa anazungusha kiuno akionyesha kwamba alikuwa anafurahishwa na kupendezwa na kitendo hiki cha kuingiliwa kinyume na maumbile. Hapo sasa Bwana Sebastiani aliyekuwa dirishani alikuwa anatamani kuanguka na kuzimia kabisa ili kusudi akizinduka ajikute yuko hospitali, ili mradi tu asiendelee kutazama tukio hilo. Lakini sasa hakuwa na hali kabisa ya kuzimia. Sebastiani alikuwa anamwamini sana Salma na kuamini kwamba alikuwa ni msichana mwenye kujiheshimu na mwaminifu. Alikuwa anatamani ghafla amke na kisha kujikuta yupo kitandani tu kwamba alikuwa anaota. Lakini hata alipojaribu kujifikisha macho yake, alijikuta kwamba tukio hili ni kweli kabisa alikuwa analishuhudia live na wala sio ndoto kama ambavyo alikuwa anadhania. Sebastiani alikosa nguvu kabisa na ujasiri wa kuendelea tu kutazama tukio hili ambalo alikuwa anafananisha na filamu ya kutisha machoni mwake, kwa sababu alikuwa anahisi moyo wake ulikuwa unachomwa na kitu kilichokuwa na ncha kali kama vile kisu cha Captain Chui mchafu. Hivi ni kweli kabisa huyu ni Salma wangu mimi ama ni mwanamke tu ambaye wanafanana? Alikuwa anajiuliza pale Sebastian ambaye sasa machozi yalianza kuziba macho yake. Hapo sasa Sebastian akaona vyema kama ataondoka kimya kimya pale dirishani na kurudi zake nyumbani akajipangia upya kabisa na kuanza namna ya kuchukua maamuzi. Lakini wakati anageuka alisikia mlango wa ofisi ulikuwa unafunguliwa. Masudi, nimekuja. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo hii ilikuwa imetoa ukelele wa furaha kweli kweli. Sebastian aligeuka na kisha kuchungulia tena pale dirishani kumtazama huyu mfunguaji wa mlango alikuwa ni nani. Alikuwa ni yule mwanamke ambaye alikuwa amekutana naye muda mfupi uliopita, ambaye sasa alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ametoa macho kwa mshangao na mshtuko mkubwa. Alikuwa anawatazama watu wake na Salma ambao hawa walikuwa wanakurupuka na kuachiana kwa ghafla, na huku mwiko wa Masudi ulikuwa unatoka kwenye kinu cha kisamvu ambacho alikuwa anakitwanga muda mfupi uliopita, na huku baadhi ya mboga mboga hizo za majani zilikuwa zimenasia kwenye mwichi wake. Ariana, umefika akaje hapa? Alikuwa anauliza vile Bwana Masudi kwa sauti ya mshangao, na huku watu wawili walikuwa wanajiweka sawa. Masudi mume wangu, yani mimi nakusubiria kule kijijini muda wote, lakini kumbe unanifanyia kama hivi. Alizungumza vile Ariana kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa uchungu mkubwa kweli kweli na kukaribia kulia. Masudi, huyu ni nani?
Na ni kwa nini amevamia ofisi yangu mimi? Alikuwa anauliza pale Salma, na huku alikuwa anamtazama tu Ariana kwa macho makali. Ilikuwa ni mara baada ya kuona kwamba mwanamke huyo mwenye mavazi chakavu aliyewakatiza starehe yao alikuwa amekuja peke yake. Kabla hata Masudi hajajibu swali la Salma, tayari Ariana akajibu mwenyewe. Mimi ni mchumba wa Masudi kutokea utotoni kabisa, alizungumza vile Ariana kwa sauti ya juu iliyokuwa na ukali, na huku machozi yalikuwa yanaanza kushuka kwenye mashavu yake pale pale. Salma akamtazama Masudi ambaye huyu alikuwa anamtazama Ariana kwa macho aliyokuwa na hasira kali. Umefuata kitu gani huko Ariana? Mimi na wewe si tulisha achana ama? Aliuliza vile bwana Masudi kwa sauti ya ukali, lakini Ariana ambaye kama vile hakuwa amesikia kabisa kauli ile ya Masudi, alikuwa ametulia tu anatazama mazingira ya mle ofisini kama vile alikuwa anaikagua, na mwisho akaiona chupi ya Salma. Najua kabisa kwamba umefanya kama hivi kwa sababu ulibanwa tu na mimi nilikuwa mbali. Kwa hivyo mimi nimeshakusamehe tayari Masudi, alizungumza vile Ariana kwa sauti ya upole kabisa ambayo hii ilikuwa katika hali ya kiuchungu pia. Eti umemsamehe? Wewe ni nani mpaka unasema hivyo? Aliuliza pale Salma kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao. Ndio, mimi nimeshamsamehe tayari. Sasa wewe ulitaka tuachane. Sasa naomba uchukue hiyo chupi yako na utoke ofisini kwa mume wangu basi, alizungumza pale Ariana kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira kidogo. Alikuwa anaamini kabisa kwamba mumewe bwana Masudi ndiyo bosi kabisa wa hapa kiwandani. Hakika hapo kilichomtokea Ariana hata yeye mwenyewe hakuelewa kabisa kilikuwa kimeanza vipi, kwa sababu alishtukia tayari Salma alikuwa ameshamfikia na kumzabua kofi moja kubwa la usoni pale pale. Hebu toka ofisini kwangu na kichaa chako wewe mwanamke hapa. Una hadhi gani ya kuwa na mwanaume kama huyu wewe? Ama unamuona anapendeza tu ndio maana unamtamani? Wenzako tumeingia gharama hapa, kichaa mkubwa wewe, hebu toka huko. Ariana aliacha kelele kubwa ya maumivu mara baada ya kupiga kofi na huku alikuwa anajishika usoni. Ariana, nimekwambia toka bwana, sio tulishaachana mimi na wewe siku nyingi tu. Unanifuatilia kitu gani wewe mwanamke wewe? Alizungumza vile bwana Masudi kwa sauti kali iliyokuwa na hasira pia, na huku alikuwa anamsukuma Ariana ambaye huyu alikwenda kujibamiza kwenye meza na kuanguka chini pale pale. Hapo sasa bwana Masudi ambaye huyu hakutaka kabisa kujua Ariana alikuwa amefikaje pale ama alikuwa amefuata kitu gani, alimtazama Salma wake. Salma huyo ndiye yule mwanamke ambaye nilikusimulia habari zake siku chache zilizopita, alizungumza pale bwana Masudi. Masudi, jamani, mimi nimekukosea kitu gani? Hawezi kuniuliza nimekuja huku kwa ajili gani, wewe unanipiga tu, alizungumza pale Ariana kwa sauti ambayo ilikuwa na uchungu mkubwa, ilikuwa inatia huruma kweli kweli, na hata Sebastian pale dirishani aliweza kulishuhudia hilo. Lakini sio kwa Salma wala Masudi. Hakuna ambaye alionyesha dalili ya huruma kwa mwanamke huyu mchafu, kwa sababu Masudi alimuongezea teke la ubavuni pale pale Ariana ambaye huyu bado alikuwa chini. Toka bwana, nani kakwambia unifuate huku mjini? Si uliona kwamba sifai mimi? Sasa kitu gani ambacho kimekuleta kwangu tena? Alizungumza pale bwana Masudi, na huku alikuwa anamuongezea teke jingine na kumfanya Ariana ainuke haraka kwa kuhofia kwamba ataongezewa kipigo zaidi. Masudi, mimi na wewe tuliachana lini? Lakini mbona unanifanyia hivi? Nimekukosea kitu gani mimi Masudi? Aliuliza vile Ariana kwa sauti ambayo sasa ilikuwa na batara kabisa na kilio cha wazi kabisa. Unajiliziliza kitu gani hapa wewe? Mimi sina na sijui kabisa habari zako. Usi ulikuwa unajiona mjanja, sasa kitu gani kimekuleta hapa? Wenzako tunajua maana ya mapenzi, tumeshamchukua. Alizungumza pale Salma, na huku alikuwa anashika sikio la Ariana na kisha kulivuta na kumtoa nje ya ofisi. Masudi alikuwa anamsindikiza tu kwa nyuma, na huku Ariana alikuwa anaangua kilio cha wazi kabisa. Ni kama Sebastian sasa alikuwa ameshaanza kupata picha fulani pale dirishani, picha ambayo ilikuwa imekuja nusu nusu hivi kwamba huyu mwanamke aliyekuwa anaitwa Ariana alikuwa ni mpenzi wa Masudi kutokea kijijini. Sasa je, alimsaliti wakaachana ama alikuwa amemwacha kijijini na kuja kumsaliti mjini? Ukweli Sebastian hakupata jibu kabisa. Kwa hivyo sasa aliamua na yeye kujiondoa pale dirishani kabla hajaonwa na watu wengine. Sebastian huyu akarudi zake pale madukani alipoliacha gari lake na kumkuta yule kijana aliyekuwa amemwachia gari pale. Ariana kusema ukweli hakuamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimemtokea siku ile.
Ilikuwa ni siku ambayo alimuona Masudi alikuwa amependeza kweli kweli. Masudi ambaye alikuwa katika muonekano ambao mwanaume yeyote angependa kuwa na muonekano kama huu, na wanawake wengi wangependa kabisa kuwa naye. Nenda zako wewe chizi kabisa wewe, alizungumza vile Salma mara baada ya kumfikisha Ariana nje, na huku alikuwa anamsukuma na kwenda kuangukia nje kabisa ya mlango wa kuingilia kiwandani, na huku wafanyakazi wengine na baada Masudi mwenyewe walikuwa wanamtazama tu Ariana. Salma akamtazama mlinzi wa pale mlangoni. Hivyo unaipenda kazi yako kweli wewe? Unamwacha vipi kichana ingia mpaka ofisini kwangu na wewe upo tu hapa, kazi yako ni kitu gani sasa? Aliuliza pale Salma kwa sauti ya ukali kabisa. Salma mama alisema kwamba ni ndugu yake, yaani mke wa Masudi, ametokea Iringa huko kuja kumpatia taarifa ya mgonjwa. Alizungumza pale mlinzi kwa sauti ya hofu ya kupoteza kazi. Yaani hata kwa akili zako umeshindwa kabisa kutambua kwamba yule mwanamke ni kichaa? Je, angezuru humo ndani ingekuwaje? Ama angesababisha hasara humo ndani ingekuwaje? Ungelipa wewe hizo hasara? Alizungumza pale Salma kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira za wazi kabisa. Samahani sana mama, sintorudia tena, alizungumza vile huyo mlinzi mtu mzima kwa sauti ya kuomboleza. Aya, muondoe hapa yule mwanamke haraka, alizungumza vile Salma, na huku yeye pamoja na Masudi walikuwa wanarudi tena kule ofisini. Hata sijui walikuwa wanakwenda kumaliza kile ambacho alikuwa amekianza ama watakuwa wanajadili kilichotokea, mimi sijui. Akiwa haamini kabisa kilichotokea, maskini ya Mungu Ariana alianza kukumbuka sasa wasiwasi aliyokuwa nao mama yake juu ya mahusiano yake yeye na Masudi. Aya dada, inuka sasa uondoke. Umeshataka kuniletea matatizo, si unaona mwenyewe, alizungumza vile vile mlinzi, na huku alikuwa anamshika mkono wa Ariana ambaye huyu alikuwa bado yuko chini tu. Niache tu babangu, mimi naondoka, wala sina ambacho nimebakiza hapa, alizungumza vile Ariana kwa sauti ya kinyonge kwelikweli, na kila mmoja alikuwa anamwonea huruma. Walimuona Ariana alikuwa anainuka na kisha kuanza kuondoka mwenyewe taratibu, na huku kichwani mwake mwanamke huyu alikuwa anawaza mambo mengi kwelikweli. Kwanza kabisa alikuwa anawaza kuugua kwa baba yake mzazi mzee Sinyangwe, lakini pili alikuwa anawaza juu ya kile ambacho alikuwa ameshuhudia kule ofisini kikiwa kinafanywa na mwanaume ambaye sio tu kumpenda kutokea moyoni, lakini pia ni mwanaume ambaye alikuwa amejitoa kwa moyo wake wote kuhakikisha anatimiza ndoto zake. Ariana hakujua kabisa atasafiri vipi kufika tena Mafinga, kwa sababu pesa ambayo alikuwa amebakiwa nayo ilikuwa ni ndogo tu, haifiki hata shilingi 5,200. Kaka, hivi ni kwa nini msingeniambia kabisa kwamba Salma ananisaliti mimi kuliko kunifanya nije nitazame uchafu wake wote kama ule? Aliuliza vile Sebastian, na huku alikuwa katika hali ya unyonge kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya kuingia ndani ya gari lake akiwa amekaa siti ya abiria pamoja na yule kijana ambaye alikuwa amekaa kwenye siti ya dereva. Kaka, ilikuwa ni lazima tuifanyike kama hivi, kwa sababu mzee wako alisema kwamba ukiambiwa tu kwa mdomo usingeamini kabisa kwa jinsi ambavyo nampenda Salma. Ungeona kwamba tu babako alikuwa na nia kukuchonganisha wewe na Salma, alizungumza vile yule kijana. Wakati ule wanamwona sasa Ariana alikuwa anakuja upande wao, na huku alikuwa anaachia kilio cha chini chini binti huyo. Kiukweli wanawake ni watu wa ajabu sana. Ni mambo yote ambayo mimi nimemfanyia bado ananisaliti, na ambaye zaidi anafanywa mapenzi kinyume na maumbile kweli, alizungumza pale Sebastian kwa sauti ile ile iliyokuwa na machungu ya kusalitiwa. Wakati ule tayari Ariana alikuwa ameshawakaribia. Hivyo namuona huyu mwanamke ni mzima kweli huyu? Aliuliza pale Sebastian, na huku alikuwa anamtazama Ariana ambaye huyu alikuwa anazidi kusogea upande wao. Mimi naona ni mzima kabisa huyo mwanamke. Na tena nimekumbuka huyu ndiye aliyempigia jana simu pale mgawani, na Masudi akamzimia simu kabisa, alijibu vile huyu kijana. Na wakati ule sasa tayari Ariana alikuwa ameshafika usawa wao. Je, ni kitu gani kitaendelea? Ariana atarudi vipi Iringa na baba yake mzee Sinyangwe atatibiwa vipi? Hatima ya Sebastiani kwa Salma itakuwa ni ipi? Na hatima ya kijana wetu Masudi itakuwa ni ipi? Kwa sababu mimi na wewe tunajua kabisa kwamba Masudi anaishi hapa mjini kwa nguvu ya Salma. Sasa mambo yakiharibika, bwana Masudi ataweka wapi maisha yake? Na nyumbani ameshaharibu kabisa kwa Ariana.
Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.